Kwenda kupambania alama tatu katika michuano hii msimu wa saba.
Tofauti kujaribu kutafuta kwamba na kwenye football wanapata ubingwa.
Naam, assalamu alaikum. Karibu sasa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, twende tukashuhudie nani ambaye atakwenda kuondoka na alama zote tatu katika mchezo huu wa mashindano haya ya kombe la mkuu wa majeshi, na hilo ni kati ya JKT Makao Makuu dhidi ya Navy. Karibu sana, mimi ni Juma Kinanguka, twende tukaangalie nani ambaye atakwenda kuchomoza na alama zote tatu mchezo huu. Haya, Navy ukijaribu kusukuma mashambulizi, kungoja tuone, inapenyezwa nzuri kwa Abdul. Abdul kandani kule nafasi kule kataa kule mlango kamalizia kule vya kapani pembeni kule, kwani goal kick. Nilisema hapa nafasi ambayo anakwenda kutengeneza Abdul Abdallah, tizama alikwenda kachekecha akaiweka ndani, lakini mlinda mlango Amani Evans Umba akacheza, lakini ikawa sio ama isivyo bahati.
Ni namna gani, kitu gani ambacho kinaweza kikawaweka maafisa na askari karibu.
Haya, nafasi kwa JKT karibu kambani, wanatangulia JKT. JKT makao makuu anatangulia. Abu Talib Omar anatanguliza JKT na akishangilia namna hii hiyo hapo. JKT kikosi cha kujenga taifa, pasi ambayo ilikwenda kupigwa pasi elekezi dakika takriban 18 hivi 19 zikitosha kabisa JKT kutangulia. Hiyo alikwenda kumalizia mlinda mlango Halfan Abdul Msangi hakuweza kuona chochote. Haya, kampasia Muja, kaingia naye Muja. Muja Juma aweka pembeni kule, nafasi ndio bado anakwenda kutengeneza huku, inazungushwa ndani huku, kata kule, namna gani kapishana nayo ile. Hey, tungezungumza mengine. Haya, ngoja tuone Haji babatiza kule, mbia warushe wao Navy. Pengine ikasumbua bega kidogo, alikwenda kuizungusha ile Abdul Abdalla ambaye amehamia sasa upande ule wa kulia kutafuta changamoto nyingine. Hiyo hapo alikwenda kuizungusha mlinda mlango akaiparaza Amani Evans Umba.
Na ameingia mchezaji jezi namba 21 Pius Donald Mbaza.
Nafasi kwa Navy ndio weka ndani ya Thumani katika kule mchezo mzuri kabisa. Musa anasema cheza, asema hakuna chochote. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Navy, ilikuwa ni Athumani yule Kisatu
Mwalimu amejaribu kuona ni namna gani mchezaji gani ambaye anaweza kwenda kuingia kule ambaye ana kasi na ana spidi ili kuweza kudhibiti spidi na maarifa ya
kwa JKT. Ngoja tuone nafasi kwao. Mwamuzi anasema hakuna, ambaye ni foul. Anasema weka nje hapa, ni foul. Nafasi ambayo kwenda kuitengeneza hiyo hapo, alikuwa akiambamba nayo ile Emmanuel Nindi, lakini akakutana Abdul Ngizana chini, nafasi ya wazi kwa JKT, kataa kule mlango wa TSF bado nyaka uzuri Alfani Msangi, huwezi kuamini lakini ndivyo ilivyo. Alifanya save ya maana kweli kweli Alfani Msangi akaweka mchezoni. Charles Daniel akipambana kule mbia nini. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika namna hii. Mchezo kati ya JKT makao makuu dhidi ya Navy makao makuu, mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi, JKT wakitoka kifua mbele kwa dakika hizi, bao ambalo likifungwa na Abu Twalib Omar akimalizia kwenye kamba. Kijaribu kutizama na dakika 45 za lala salama ndio hizo zimekwisha anza. Mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi CDF Cup 2025. Karibu sana katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, Dar es Salaam.
ni kitu kizuri na kinahitaji kupewa mwendelezo.
Haya, kadi ya njano ya kwanza inatoka kwa Pius Mbaza, alifanya madhambi dhidi ya Charles Daniel. Aambiwa sogea hapa, aambia sawa, acha janja janja, nyesho kadi ya njano hiyo hapo Abdul Abdallah. Haya, ni nafasi nyingine tena kwa Navy, pigwa vipa kata kule mlango, nafasi nyingine tena kule, lakini nyaka uzuri kabisa kule Amani Evans. Hey. Tizama Namna ambavyo kikosi cha Navy walikwenda kufanya shambulizi ambalo ni hatari kweli kweli, ambayo pengine wangeweza kupata chochote kitu. Manza haraka haraka naona Chalamila. Nafasi ndio. Pasi nzuri elekezi ndio kwa Navy, nafasi kule Kibuki Melia kule, ndosha kule. Pasi moja ambayo ilikuwa ni hatari kwa upande wa JKT, lakini nzuri sana kwa Navy.
Land Force, jeshi la akiba na Air Force wote wanafungana kwa pointi 5. DFHQ au Ngome wanakuwa na pointi 3. Navy wanasalia kuwa na pointi 1. Kwa hiyo bado sio matokeo mazuri sana kwa timu ya Navy.
Nizamu ya JKT 1-2 hiyo. Nafasi kwa JKT kanani kataa kule, mimi mlango nyaka uzuri. Ndosha kabisa na cheza uzuri kule. Bila shaka ni Omar Shaban Zege.
Omar Shabani Zege, kunahitaji akili, nguvu na discipline ya mchezo. Omar Zege amefanikisha kwa asilimia kubwa sana kuzuia mashambulizi ambayo yanafanywa na JKT ya counter attack.
Hakika. Na dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mchezo kati ya JKT makao makuu dhidi ya Navy makao makuu. Makao makuu wakikubali kwa maana ya JKT wakiwa mbele kwa bao 1-0.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika.
Navy hawajapata chochote. Full time JKT makao makuu 1, Navy makao makuu 0.
Matokeo:
Mimi ni Juma Kinanguka,
Navy